Yes, tonight, ladies and gentlemen, brothers and sisters, this is Global TV. Mimi naitwa Muna Shai, nyuma ya kamera niko na Jimmy Captain, niko na Haitham mrembo, very cute, beautiful, mambo.
Poa.
So cute, so smart.
Thank you. Thank you.
Haitham, mimi na vingi vya kushare na wewe na kuongea na wewe, lakini of course tumekutana kwa Bonga. Leo ni birthday party yake. Kwanza kitu ambacho kimekuvutia kuja kwa Bonga ni nini labda?
Kwanza na mengi sana ya kumzungumzia Bonga, lakini kwa ufupi zaidi, Bonga kwanza ni mtu ambaye namfahamu before hajawa producer ama msanii ambapo watu sasa hivi wanamtambua. Kwa mara ya kwanza nakutana na Bonga, nilikutana na Kusa wakiwa kwenye show Tegeta. So niliwaona on stage. By that time mimi nilikuwa nipo label MJ Records, nilikuwa nimeshaachia nyimbo kama mbili, Playboy pamoja na Fulani, lakini pia ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri ni Freedom ya Mheshimiwa Sugu. So nilienda kama company kwa sababu by that time nilikuwa na Gigi. So nilikuwa na company ya Gigi. So nilipofika nikawakuta na perform. Niliwafuata, mnafanya kitu kizuri bila kufahamu kwamba ana talent ya uproducer. So tukaja kukutana nje ya pale kugundua kwamba ni producer na nikaweza kufanya naye kazi, akaweza kuproduce Nimeakanyaga, na ni ngoma ambayo inafanya poa sana. So Bonga kama familia ni kama mtu ambaye ananisupport sana kwenye mziki wangu.
Haitham, moja kati ya wadada ambao wanafanya vema sana Bongo, utamu hii hapa tunaiona na Young Lunya, bonge moja la ngoma. Lakini Haitham, nyinyi wadada nyinyi, kuna matatizo gani hapa? Maana naona wadada ni wachache wanaofanya vema kuliko wadada wengi ambao mpo kwenye tasnia. Shida ni nini kwanza? Wazungumzie wadada wote kwa mawazo yako.
Mimi naona kuna vitu tu ambavyo vimepungua, kwa hiyo tukiviongeza I think tunaweza tukafika mbali. Mimi sitegemei watu wanione mimi Haitham mbali, washindwe kumuona msanii mwingine wa kike mbali. So lengo la kufanya mziki, kwa sababu this is music, mziki kila siku unakuja mpya. Hatuwezi kushindana, hatuwezi kupigana, hatuwezi kushikana mashati. So what we do, tunatakiwa tupendane kwanza, tunatakiwa tushirikiane, tusiweke wivu, tusiweke chuki. Penda kitu anachokifanya msanii mwenzako na yeye atapenda unachokifanya wewe. And so far tukishafanya hivyo vitu, basi tunaweza tukafanya mengi zaidi zaidi wasichana, na isiwe kolabo kwamba kwa nini wanaume tu wanashirikiana, hata sisi wanawake tunaweza. Kwa nini tukutanishwe kwenye ngoma za wanawake ama siku ya wanawake duniani, nyimbo za Superwoman ama Malkia wa Nguvu ndio tukutane tuimbe? No, tunatakiwa sisi wenyewe tuamue. Leo Haitham ameweza kufanya na msanii fulani, kama nilivyoweza kufanya ngoma na Wema, pia nimewahi kufanya ngoma na Amber Lulu. So tunatakiwa tuthamini kitu ambacho msanii mwenzako anafanya.
Mtu kama Wema Sepetu, mtu kama Amber Lulu, mtu kama Haitham na vitu kama hivyo. Mimi nimeona jina la dada mmoja Zuchu limekuja kwa kasi sana Tanzania, wenda tuseme Afrika pia. Jina la Zuchu limekuja kwa kasi sana. Unaamini kuna nini katika Zuchu, kipaji chake, management aliyokuwa nayo au mashabiki wake, mpaka jina lake likawa kubwa kiasi hichi kwa wakati mfupi?
Of course vyote vinaweza vikachangia, lakini siku zote wanasema pakiwa na nguvu, hata kama haukubali utakubali tu. So mimi naamini wapo wanaompenda Zuchu na wapo ambao wanapingana naye, lakini kulingana na sehemu alipo, yuko sehemu salama, so wanampambania, wanapoteza muda, wanafocus kwa mtu mmoja. Hata leo hii kama tungemwona Haitham angeweza kupewa nguvu kama anazopewa Zuchu, I think watu wangeweza kunifahamu zaidi na kujua kipaji changu. So it's about time na nguvu pia watu wanaotumiwa. So Zuchu watu wana brand, watu wanaekeza pesa nyingi, watu wanamsupport, sio kumsupport kwenye radio kwa sababu hata mimi nakuwa supported kwenye media pia, lakini watu wanaeka fedha. So lazima aonekane mkubwa.
Haitham, unatamani kusapotiwa kama anavyosapotiwa Zuchu this time around?
Of course yes. Yani sidhani kama kuna msanii ambaye hapendi hii opportunity, na sio kwa Diamond tu, mimi naamini wapo madoni.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako Haitham kuhusiana na Utamu na Young Lunya.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa support yenu, waendelee kunisupport. Utamu ni ngoma ambayo tayari imetoka na video ipo YouTube, kwa hiyo wapite kwenye YouTube channel yangu ya Haitham Kim bila kusahau kusubscribe. Support yenu nawapenda sana.
This is Global TV, bye bye. Lakini Haitham, la mwisho, una matatu ngapi? Una tatu ngapi mwilini mwako?
Kama 10 na kitu hivi kadhaa yani.
Mama.
Na nimechorwa na Niite Boshe, ni mkali, the baddest.
Nita kuna siri hapa nyuma, ni bebe. Imeisha hiyo. This
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.